Ya, mambo vipi? Mtazamaji wa LOLEZA TV. Nakuja tena mtaalamu wako. Hebu kwanza kabla hujaendelea kunisikiliza, hebu subscribe hapo. Hapo alipoandika subscribe hapo, alafu bonyeza na kengele hapo. Kuna issue nataka kuongea. Natamani sana unaisikiliza kama ni mzazi, baba na mama. Na pia ikiwezekana hiki unachokusikiliza saizi, kamsikilizishe na jirani yako akajue kazi gani LOLEZA TV tunaifanya. Leo nataka kuongea na mtoto wa kike, pia nataka kuongea na wazazi. Nini cha kuambia watoto wa kike? Hiki ninachowaambia watoto wa kike saizi, hiki ndio kitu ninachokuambia watoto wa kike na wazazi. Nyie watoto wa kike, niwaambie jambo moja. Mnatembea kwa kujiamini mno na mnasikiliza sana. Nyinyi watoto ni wepesi mno wa kusikiliza maneno. Wengine mko vyuo vikuu, wengine mko sekondari, wengine mko shule za msingi. Ni wepesi mno wa kusikiliza. Lakini nitakwambia jambo moja. Wewe mtoto wa kike unapozidi kukua, wanaokuhitaji ni wengi. Yaani inamaanisha wanaume. Wanaweza kuwa ni vijana wadogo, wa umri wako na wazee wako. Wote wanakuhitaji. Sasa unapokuwa mtoto mdogo, cha kwanza mtoto wa kike ambaye nyumbani kwao amelelewa na ametulia, yani ni mtulivu, anapotongozwa na mwanaume, kwanza anapata hofu, anaogopa kwamba huyu mtu anataka kuniharibia maisha yangu, anakuwa confused, anachanganyikiwa. Na wanaume wanajua haka katoto kanaogopa haka, inawezekana akajawahi haka. Ngoja nikaweke sawa. We mtoto unaogopa nini? Baada ya kusema mimi sitaki na mambo hayo siyahitaji, watoto wengi wanaanza kusema mimi naogopa mimba. Utanipa mimba, sitaki. Au sijui nini. Au kwanza anasema, au rafiki yangu alisema kwanza ukianza mambo ya ngono si pana uma. Maana akamwambia wewe, ndio wanaume wanavyosema, we mtoto, mama yako alikuzaa na wanawake wote unaowaona ya mambo wanafanya. Sasa unasemaje panauma? Na wote wanataka na wanapenda. Atampa mtoto Kiswahili kizuri, kitamu, alafu atamwambia usijali. Kwanza mimi ni mtu mzima au mimi ni mtu mzuri. Siku ya kwanza tunavyoanza, nitaanza pole pole, wala hutaumia. Cha kwanza. Najibu kuhusu mimba, anamwambiaje? Anamwambia nitakupa dawa. Hii dawa nitakupa una meza ili utakapofanya tendo la ndoa hushiki mimba. Unaona? Aha. Okay. Au anamwambia hata ukishika mimba kuna dawa nitakupa, kuna vidonge wanameza mdomoni, vingine wanatumbukiza huko. Kwa anamwambia nitakupa dawa. Umeshika mimba nitakupa dawa, hiyo mimba itatoka. Na kweli mimba inafanya nini? Inatoka. Wengine akifanya tendo la ndoa wanameza Flagyl, sio anaita nini Flagyl, baada ya masaa 8, kwamba baada ya pale zinaharibika. Lakini nataka kuambia jambo moja, wanaume wengi ni waongo. Na wengine anakuambia neno moja, tutatumia kondomu. Na kuna dada mmoja alitumia kondomu akashika mimba. Kumbe anachukua ile kondomu anaipasua kule mbele, unapata mimba. Wanaume ni wajanja mno, kwa sababu wanapenda kupima kama ana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Sasa nyinyi watoto wa kike ndio laboratory, ndio maabara ya majaribio. Wanaume wanapenda kufanya majaribio, kwa watoto wa kike ndio maabara, ndio sema kufanyia majaribio. Sasa nikwambie jambo moja. Zile dawa unazopewa za kuzuia mimba au kutoa mimba, huyu mtoto wa kiume anapewa mtoto wa kike. Sasa huyo mtoto wa kike akishapewa zile dawa zinaenda kwenye kizazi kule. Zikishaenda kwenye kizazi, zinaenda kukwangua kizazi, zinaenda kuharibu mfumo wa uzazi. Kwa unakuwa unazoea, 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 unazoea kutoa mimba, unazoea kuzuia mimba, unazoea. Sasa inafika mara umekuwa mtu mzima, sasa unahitaji kuolewa. Sasa baada ya kuolewa pale, unashangaa kumbe yale madawa yalikuwa yanaharibu kizazi, umekuwa tasa. Kwa kuna wanawake wengi wameshakuwa tasa na wanaume wengi wameoa wanawake ambao walitumia madawa sana.
Wakati wa ujana wao. Sasa wamekuwa tasa. Kwa hiyo uwezo wa kuzaa haupo tena. Utahangaika, utaenda kuombewa kwa walokole, utahangaika, utaenda kuombewa kanisani, utahangaika, utaenda kuombewa kila mahali, kila mahali utaenda kuombewa, lakini matokeo yake ni msiba. Utaenda kwa waganga kienyeji, utaenda kwa mashehe, utaomba ushauri kwa mabibi na kadhalika. Baadaye usihangaike, anza kutengeneza maisha yako leo. Mwanaume hajawahi kuwa na shida na future yako, hana shida na kule unakokwenda. Mwanaume ana shida na kidudu hicho, akifanye starehe yake aondoke basi. Hana shida we kizazi kitaharibika, hana shida utakuwa tasa, ana shida starehe yake ya leo, ila wewe una kesho yako. Sasa mwenye kulinda kesho yako ni wewe, sio mtu mwingine. Wazazi kuweni wazi, waeleze watoto ukweli, ndipo atakapoogopa. Sio kila siku umeanza umalaya, we mtoto sijui nini, ameanza, unarudi saa ngapi? Makere kibao kwa mtoto. Kaa na mtoto, mweleze ukweli, ajifunze ukweli. Hata Biblia inasema hivi, ukiijua kweli itakuweka huru. Bye. Alamsik. Mimi ni mwalimu wako Clemence Mwandambo, mtaalamu wa mahusiano, uchumba na ndoa. Nawatakia jioni njema, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Usiache kusubscribe hapo ili uendelee kupata vipindi vyetu. Thank you.
LOLEZA TV.